Kwa jina anaitwa Projestus Evarist Rwegarulila. Kama kawaida napenda kutoa elimu kupitia Profa Online TV. Leo hii ninataka msikilizaji wetu na mtazamaji uweze kuelimika juu ya utamaduni na uzalendo. Tunaposema utamaduni na uzalendo, huu ni mradi ambao niliuanzisha miaka kama 4 iliyopita, likiwa lengo la kuwafanya watu wote waweze kutambua utamaduni ni nini na uzalendo ni nini. Neno utamaduni ni neno ambalo linahitaji ufafanuzi mzuri sana kwa sababu huwa tunaanza na tabia. Tabia za sehemu fulani, watu wakiongezeka wingi zinakuja kuwa desturi. Kutoka kwenye desturi watu wanavyozidi kuongezeka inakuwa mila. Hiyo ni katika ngazi ya wilaya, watu saizi ya wilaya. Lakini kwa ngazi ya taifa ndio tunasema utamaduni. Kwa hiyo ni tabia ndogo ndogo zinazoenda zinapanda kutokana na idadi ya watu. Kwa mfano, kama nyumba fulani walizoea kula chakula mida imepita, let's say badala ya saa 6:30 wanakula chakula saa 9. Kwa hiyo tunasema desturi za watu sehemu fulani wanakulaga chakula wamechelewa. Hiyo ni tabia ya watu wachache. Au nyumba fulani wanapenda kupiga makelele wakati wa usiku. Hiyo ni tabia ya sehemu fulani. Lakini kama watu wale kwa level ya kata wanapiga kelele usiku, tunasema desturi ya watu wa sehemu ile ni wanapigaga makelele usiku. Inaama ikiwa katika ngazi ya wilaya ndio tunasema mila ya sehemu ile watu wanapigaga kelele usiku. Kwa hiyo unaona inapanda kutokana na idadi ya watu. Katika ngazi ya taifa ndio tunauita utamaduni. Nafikiri hapo mtazamaji wetu utakuwa umeelewa utamaduni unaanzia wapi. Utamaduni unaanzia kwenye tabia, inakuja mila, yaani inakuja desturi, inakuja mila mpaka unakuwa utamaduni. Kwa swala la uzalendo ni mtu kuipenda nchi yake, kuitetea, kuitumikia. Hiyo ndo namna ya kusema mtu ni mzalendo. Sasa tukiunganisha mambo yote mawili haya tunasema utamaduni na uzalendo. Sisi wa Tanzania tuna utamaduni wetu, na watu wengi wanakuwa wengine hawatufahamu vizuri. Wanajua tunaongea Kiswahili, na Kiswahili kwa leo nitaeleza Kiswahili kimesheheni tamaduni, utamaduni wa kutosha. Na of course kila lugha inakuwa imesheheni utamaduni, lakini kwa Kiswahili tu kimesheheni utamaduni uliotukuka. Kwa mfano kuna mapishi mbalimbali, kuna uvaaji kanga, kuna mitindo mbalimbali ya maisha. Kwa hiyo hicho Kiswahili chetu ambacho kinajulikana sisi ndo waanzilishi wa Kiswahili ndicho kimesheheni utamaduni mbalimbali. Kwa hiyo vile vile utamaduni huu umetokana na makabila ambayo tuko zaidi ya 120. Kwa Tanzania tuna utajiri wa utamaduni. Sio sawa na nchi zingine ambazo unakuta na makabila matano, mawili, matatu. Sisi tuna makabila zaidi ya 120. Fikiria kila kabila, ufikirie ngoma zake, uchezaji, uvaaji wake, chakula chake, mapishi. Kuna watu wanakula ugali wa muhogo, wengine wanakula ugali wa mtama, wengine ni mahindi, wengine ubwabwa. Kwa hiyo unaona kwamba kutokana na makabila ya 120 tuna shehena kubwa ya utamaduni. Kwa hiyo tunasema sisi ni matajiri wa utamaduni. Sasa tukiuchukua huu utamaduni tulionao, tuwe kama kioo, watu wengine wanatuonaje? Hii nalo ni jambo la kujiuliza. Haitoshi kujua sisi tunafahamiana, tunapendana, Tunacheza hivi, tunakula hivi, tunavaa hivi, ingawaje mpaka leo hatuna vazi la kitaifa. Kulikuwa na nyakati ambazo tuliwaza kwamba ili mtu amuone ni Mtanzania watamuona katika uvaaji upi. Hiyo nayo hii imecheleweshwa, lakini tulikuwa tunawaza miaka hiyo kwamba tuwe na vazi la kitaifa, lilichelewa. Lakini kwa watu ambao tumebahatika kwenda nje ya nchi, watu walikuwa wanatutazama na kutu identify kama Watanzania. Kwa hiyo hii picha, hii image iliyokuwa inaonekana kwa wale ni ipi? Ndiyo nataka kufafanua. Watu wengi wanatuchukulia poa, wanasema Watanzania ni waoga, Watanzania wana aibu, Watanzania hawajui lugha, na wengine wamefika kusema hawajui Kiingereza. Kwa hiyo wanafikiri kwamba muda wote lazima Mtanzania awe anaongea. Kumbe sisi utamaduni wetu ni kuacha mwingine aongee. Sisi tuna utamaduni wa kusikiliza, na ni utamaduni mzuri, ingawa wengine wanaochukulia tofauti. Ni utamaduni wa kumwacha mwingine aongee, kuheshimu mwingine aongee. Ndio utamaduni wetu kama Watanzania. Ni juzi juzi tu hapa ambako tumeanza kusikia watu wanaongea ovyo ovyo, lakini utamaduni wetu ulikuwa ni wa kusikiliza zaidi kuliko kuongea. Hata hivyo, sisi kama Watanzania tunahitaji kuwa wazalendo. Ndio maana mambo haya ya utamaduni huwezi kutofautisha na uzalendo. Kwa nini? Kwa sababu mtu kuipenda nchi yake, kuithamini, inasababishwa na huduma ya kijamii anayoipata ndani mwa nchi yake. Sasa ili uweze kufia nchi yako, uweze kuipenda kupita kiasi, lazima kuna manufaa, kuna nufaika kutokana na maisha unayoishi ndani ya nchi yako. Na niwaeleze, kama mtu hawezi kuona faida ya kuishi nchini mwake, hawezi kuwa proud na nchi yake, ndio tunasema huyu sio mzalendo. Lakini kama huyu mtu anapata huduma zote, hata anatembea kifua mbele, haogopi kuitwa Mtanzania. Anakoenda kokote anasema mimi Mtanzania, mimi Mtanzania, kwa sababu anakuwa proud, anakuwa anajivunia kuitwa Mtanzania. Sasa ni mambo gani yatufanye tujivunie kuitwa Mtanzania? Ni huduma, huduma za kijamii. Huduma za kijamii zikikosekana, mtu hapendi hata kuitwa Mtanzania. Nitawapa mfano. Miaka ya nyuma, baada ya vita ya pili ya dunia, Russia mnayoiona hii, Urusi, ilikuwa katika hali ngumu. Ilikuwa hamna kazi, vijana wanazurura ovyo, kulikuwa hakuna madaktari, hakuna madawa, hakuna chakula. Baada ya vita ya dunia, Russia ilikuwa ni shambles katika lugha ya kigeni, ilikuwa katika hali ngumu. Lakini kipindi hicho kulikuwa na sheria ya kwamba ikitokea ukaisema vibaya serikali unanyongwa hadharani. Na kwenye hiyo sheria kulikuwa na kabailo chini yake, anasema wakati wa unyongaji ikitokea kamba ikakatika wakati unanyongwa ukaanguka chini, haunyongwi tena. Sasa ikatokea huyu jamaa ambaye alikuwa amechoka na maisha ya Russia, akasema, akawa anatukana viongozi, anatukana huduma mbovu zilizotolewa, anasema hata maji ya kunywa hamna, akatukana viongozi, akajulikana, wakamkamata. Sio watu wasiojulikana, wale walikuwa wanajulikana kuja na uniform walimkamata, kwa sababu ni sheria ilikuwa inajulikana, ukisema vibaya serikali unakamatwa. Basi walipomkamata peleka huku, wanamburuza huku, anazidi kutukana tukana, akafika kwenye sehemu ya wanakonyongea. Basi yule askari akarusha kamba kule kwenye cheni ikavutwa, wakati yule anapanda imefika katikati ikakatika, akadondoka chini. Neno alilolitoa pale alisema, hapa Russia kila kitu hakiendi sawa, Hata kuua mnashindwa. Waliishia kucheka, lakini inadhihirisha jinsi ambavyo alikuwa amechoka na maisha ya nchi hiyo. Kwa hiyo hii ndo hali ya kukosa uzalendo. Alikosa uzalendo kutokana na huduma mbovu. Tujifunze kitu kimoja, kwa namna ambavyo unaweza kuipenda nchi yako ukaithamini, huhitaji wewe kusukuma kutoa kodi, kwa sababu wewe mwenyewe ni mnufaika wa huduma za jamii. Hivi unahitaji kugonga mlangoni kwamba ulipe kodi? Watu sio ng'ombe, hawa ni binadamu ambao wana dhamira. Anafurahia barabara anakopita, anafurahia maji akifungua yanatoka, anafurahia umeme, anafurahia huduma zote za kijamii, akienda hospitali anapewa. Huyu lazima ataipenda nchi yake automatically, hahitaji kuburuzwa kulipa kodi. Kwa hiyo huduma za kijamii zikiwa hakuna, watu wanakosa uzalendo. Kwa hiyo tunahitaji kuwa wazalendo. Kwenye swala la uzalendo nitawapa mfano mmoja. Nchi ya South Korea. Nchi ya South Korea mnayoiona sasa hivi ni tajiri. Miaka ya nyuma ilikuwa kwenye third world, ilikuwa sawa na Tanzania. Tuko wote kwenye level moja, third world country. Akatokea kiongozi shupavu ambaye alihamasisha watu. Akasema, jamani, mnaona jinsi tulivyo wa maskini. South Korea ilikuwa inadaiwa na IMF. IMF ilikuwa inaidai South Korea kiasi kwamba haiwezi kukopesheka. Nafikiri mnanielewa ninaposema kukopesheka. Maana mlishakopa amrudishi, mnakopa amrudishi, mnakopa amrudishi, ikafika level ambayo huwezi kukopa tena. Kwa hiyo ikabidi kwamba kiongozi alivyoingia akawa mobilize, akawaambia watu jamani, tufanye hivi, akachangisha watu. Kwa kumpenda hiyo kiongozi na uzalendo uliotukuka, walikusanya vidani, mwenye heleni, mwenye saa mkononi, vitu vya gold. Walikuwa naandamana kama tunavyoenda kutoa sadaka. Vikapu vilijaa yale maheleni, vile vikapu vyote vilikusanywa na hazina, wakaenda wakayeyusha, wakatoa dhahabu. Ile dhahabu ikaenda ikalipa deni lote la IMF na wakawa sasa hawana deni tena. Nchi ikaanza kukopa tena, na ndo South Korea unayoiona sasa hivi ina uchumi kupita wakati. Lakini ilitokana na uzalendo wa watu wake, ilitokana na umoja wa watu wake ambao waliipenda nchi. Kwa hiyo tuna mifano mingi ya watu wakiwa wazalendo wanaweza kufanya vitu gani kwa ajili ya taifa lao. Kwa hiyo taifa lenye watu wasio wazalendo ni hata kuwatawala inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu kwa sababu kama hakuna mshikamano, hamna umoja, taifa haliwezi kupiga hatua. Sasa kwa hili nataka niongelee wasomi. Tuna wasomi hapa nchini ambao swala la uchumi linasikitika kuona kwamba shilingi yetu inashuka kila siku. Inashuka kwa nini? Kwa sababu tunaletewa vitu, sisi hatuuzi, sisi tunanunua tu. Tunanunua tu baada ya kuuza. Sasa nikafikiri watu wa uchumi mko wapi? Kwa nini? Basi kama hatuwezi kuzalisha basi tufunge mipaka. Tutumie hivi hivi vinavyozalishwa humu humu. Tubaki na vitu vyetu hivi hivi. Shilingi yetu itabaki stable. Haiwezekani tukaruhusu vitu vya ovyo ovyo vinatoka China, sijui Malaysia, vile vimwagwa hapa. Hatuwezi kuwa na ubunifu wowote kama tunaletewa kila kitu. Umri nilionao sisi miaka hiyo, michezo kwa mfano ya watoto, tulikuwa sisi tunaandaa mchezo, kama ni mpira mnatengeneza kwa mikono, mkishamaliza ndio mnacheza. Tulikuwa tunaandaa vitu vya kuchezea sisi wenyewe, sio tulikuwa tunaletewa na vitu vilivyokwisha kazi kuletewa kuchezea. Hapana. Hivyo hivyo katika historia ya ubunifu, mtu yoyote huwa anajaribu kutatua tatizo mwenyewe, na ndio maana nawaza kwamba tufunge mipaka ya vitu, makontena yanaleta vitu vya ajabu ajabu, maplastiki vifungwe. Sisi tutabuni wenyewe kutaka kupata huduma, tutabuni wenyewe. Hii tutalinda shilingi yetu, tutalinda uchumi wetu. Kwa nchi nilizotembelea unakuta hata Gari linaloingia nchini lazima wanalipiga kodi kubwa ili usiingize gari. Kwa hiyo lakini viwanda vya magari yao ndo vinauza magari kila siku. Kwa hiyo unaona watu wanalinda uchumi wao kwa kuhakikisha kwamba vitu vinavyouzwa vinakuwa vingi kuliko wanavyonunua. Kwani sisi tunakuwa wepesi wa kufanya shopping, tunaenda kununua vitu ovyo ovyo wakati uwezo wetu ni mdogo. Hatuwezi kuvumilia kutumia tulivyo navyo. Tukitumia tulivyo navyo, vijana wetu watajipatia ajira, wataweza kutengeneza kwamba kama mkanda wa suruali, jamani, lazima utoke China kwa ng'ombe tulionao, au viatu. Yani tunahitaji tufunge mipaka, tusiruhusu vitu kuingia ovyo ovyo, tuweze kutumia ubunifu, watu wetu watapata ajira. Halafu hili swala la ajira, it's a global, sio kwamba hili swala la ukosefu wa ajira ni Tanzania tu, lakini nchi zingine wana namna ya kusaidia swala la vijana kujiajiri. Kama hawawezi kuajiri kwenye viwanda vyao, wanawapeleka abroad, wanawapeleka kwenye nchi zile, wanaenda kama mavolunteer. Wanachofanya, wanachagua nchi ambayo currency yake iko chini kuliko ya kwao. Kwa hiyo unajua kwamba tukituma vijana 500 katika nchi ile, sisi tutawapa kama posho, lakini posho ile kwao itakuwa ni hela ya kutosha katika nchi wanayoenda. Ndio maana tuna mavolunteer wa VSO, Peace Corps. Hawa ni mashirika ya kimataifa, wanakuja pale kama volunteer, na unakuta hata uwezo wao ni mdogo, lakini tukisha waona ni wazungu tunawapapatikia, wanaenda kufundisha kwenye chekechea, wanasaidia kwenye hospitali zetu, tunasema tumepata mavolunteer. Kumbe nchi ile inatafuta mbinu ya kuwapa vijana kazi, wasikae idle, kwa sababu tunaamini kwamba mwili usiojishughulisha ni karakana ya shetani. Na kama mnataka kuliamini hilo, iwapo vijana wetu watashinda vijiweni hawana cha kufanya, tunatengeneza makao ya shetani. Kwa hiyo watakachokifanya hatuwezi kuwahukumu, kwa sababu sisi tatizo tumelifanya wenyewe, hatukuwa wabunifu wa vijana wetu wafanye nini. Lakini hiyo yote iko kwenye package ya uzalendo. Tunavyosema uzalendo kwa kuipenda nchi yetu, tuwe tunaweza kutatua migogoro ya humu ndani. Tunaitatuaje? Tunawezaje kutatua migogoro yetu ya humu ndani kama wazalendo wa nchi hii? Tusikilizane. Pale mwanzo nimesema tuna tabia ya kuruhusu wengine waongee. Tuache wengine waongee. Sasa kumetokea utamaduni ambao sio wetu, wa kwamba ukiongea unakamatwa, ukiongea unafanywa hivi. Huu sio utamaduni wetu. Tuna utamaduni ulio bora. Sasa mahusiano yetu na mataifa mengine, binadamu tunasema ni social animal. Huwezi kusema wewe utaishia Tanzania tu, tangia unazaliwa mpaka unakufa utaishia Tanzania, wewe hujali kinachoendelea nchi zingine. Sio kweli. Kuna watu wanajidanganya, wakishapata hela akajenga nyumba, akanunua gari, anafikiri yeye maisha yamekwisha, hamna haja hata kujuana na Waingereza, kujuana na Wafilipini, anafikiria hivyo. Hiyo ni kutoelewa, ni kutojitambua. Sisi tunahitaji kuhusiana na mataifa yote duniani. Kama nilivyosema, kama tunahitaji kufanya biashara, tunahitaji kuexchange elimu, tunahitaji kubadilishana teknolojia, tunawahitaji na sometimes wengine tunawahitaji kuliko wanavyotuhitaji. Na hapo hapo swala la diplomasia ndio linakoingia. Lazima tu tunaweza kuenda na kuruhusu watu waingie. Sina uhakika kama naona kama watu wengi wanaingia kuliko sisi tunavyotoka nje, na hii nayo tuiangalie vizuri. Watu wetu wanahitaji watoke nje zaidi kuliko tunavyoingiza watu. Nitawapa mfano. Mzazi ambaye analipia mtoto kwenye English medium analipia milioni 2, milioni 3. Mzazi huyo ana uwezo wa kumtuma mtoto akatembea vinchi vya nje, akamlipia mtoto akatembea nje ya nchi, akakaa mwezi akarudi. Tunahitaji exposure kwa sababu tunahitaji kuona wengine. Kwenye psychology huwa tuna topic ya personality. Tunasema personality sivyo unavyojiona kwenye kioo, bali watu wanakuonaje. Na hii ndiyo inayomaanisha kwamba tunatoka nje watu watuone ili watuambie madhaifu yetu, watuambie mazuri yetu.
Sasa tukijifungia ndani, na hii ni tabia ya baadhi, alisoma hapa, akagraduate Mlimani, akapata kazi hapa hapa, akazungukia humu mpaka anafika kufa. Huyo mtu anaijua Tanzania, hana link na mataifa mengine. Kwa hiyo hata decision zake anaona kwamba yeye ni kila kitu. Kwa hiyo unakuta maamuzi yake anayoyafanya yako very limited, very narrow, kwa sababu hana exposure. Tukiwapa exposure vijana wetu, watakuja kuanza kudadisi, kujua kwamba mali tulizonazo. Nasikia viongozi wengi wanatutangazia vizuri kwamba tuna mali nyingi sisi na matajiri. Sasa unasema matajiri kwa mtu ambaye hajawahi kutoka nje hawezi kulinganisha utajiri. Mpeleke California, mpeleke Los Angeles, aone watu wanaomiliki ndege zinapaki kama daladala. Basi huyu akija, ukija kumwambia na sisi ni matajiri, ataweza kukuquestion kwamba sisi ni matajiri wa aina gani, kama wale niliwaona sehemu fulani. Kwa hiyo unapomwambia mtu ambaye hana exposure ni ngumu, ni kumdanganya. Kwa hiyo turuhusu. Na bahati nzuri kulikuwa na nchi zinakuwa zinatoa scholarship. Scholarship, vijana wetu wapate scholarship, waende, wasiende watu wazima, wasiende watu, tupeleke vijana wapate exposure, warudi. Wakirudi wataweza kucompete, watakuwa na wako curious kwamba kwa nini kule kuko hivi, sisi hakuko hivi. Nakumbuka mfano mmoja ni mimi nilivyofika Washington DC kwa mara ya kwanza. Niliona zile barabara kama makaroni ndani ya bakuli. Nikasema, kwani Tanzania hatuna viwanda vya simenti? Mbona tuna viwanda vya nondo? Hivi sisi hatuwezi kutengeneza hizi flying overs? Yaani iliniuma. Nikasema hata sisi tunaweza. Hiyo ndo nayoitaka kwa vijana watoke. Serikali hii tusaidie vijana watoke. Vijana watoke wapate exposure. Na tuna tendency ya watu kwenda kama wanaenda kufanya shopping, hasa wenye opportunity. Hatuendi China kufanya shopping. For God's sake, twende kwa ajili ya kuja kubadilisha nchi yetu. Huu ndo uzalendo unaomaanisha. Na kama mtu hana ile hali ya uzalendo, asitoke kwa hela ya serikali kwenda nje. Tuhakikishe tunamtuma mtu ambaye akienda kule atajifunza kitu, atakuja kubadilisha maisha ya Watanzania. Hiyo ndo ambayo uzalendo wetu utaonekana umefanya kazi. Kwa kumalizia, napenda niwashukuru wote ambao wanajitoa. Na hapo navyosema kujitoa ni wale ambao wanatoka hata kuongea, kusema hili ni zuri kwa ajili ya nchi yangu. Hawa wote nawapongeza. Wote nawapongeza ambao wanajua kwamba tunahitaji wote kuilinda nchi yetu kwa hali na mali. Kwa hiyo wote, Mungu atubariki sote na tuipende nchi yetu, tuweze kuendelea kama Tanzania ambayo ndo mama yetu.